Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutokea Ushiini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kijana ambaye anafahamika kwa jina la Prosper Paulo Mnishi, mkazi wa eneo hili almaarufu kama Pendo Kiko. Inasadikika alishambuliwa na risasi kwenye eneo la bega lake. Tupo nyumbani kwao na tumekutana na baadhi ya wanafamilia ikiwemo mama yake. Wao wanatuambia jinsi tukio hili ambavyo lilitokea.
Mimi naitwa Mali Jerome Masawe. Mimi ni dada yake.
Tukio hilo wakati linatokea wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Wakanipigia simu, nikapigiwa simu. Ndio nikaja huku. Kuja nikamkuta mama na watu wamekaa hapo, ndio nikaanza kueleza ilivyotokea. Ndio nikakaa mpaka walipoenda mjini wakarudi. Na wakati maskari waliporudi nilikuwepo. Ndio.
Ilikuwa kwaje? Yani ulisimuliwa kipi?
Yaani mimi niliposimuliwa, niliambiwa kwamba gari lilikuja, nikakaa hapo kwa muda. Sasa yeye baada ya kutoka hapo alikuwa ndio amemaliza kula, alitoka mjini. Baada ya kumaliza kula akiwa anaongea ongea hapo akatoka na mke wake. Akasema ngoja nikaangalie nini mtoto wa kakaangu. Hapo kwa mtoto wa kakaangu hapo chini hapo. Ile ameenda hatua mbili tatu ndio akasikia amepata risasi pale.
Na alipopata risasi kipi ambacho kilitokea, kilichoendelea?
Kilichoendelea hakuna, kwa sababu mke wake alitaka kupanda kwenye gari, mke wake akasema alimsukuma ndio akawasha gari akaondoka. Akachukua boda boda akaenda mpaka Kibosho hospitali, akakuta mtu ndio akarudi akaja kwenda Mawenzi ndio akamkuta lile gari pale.
Hilo gari lilikuwa linafananaje? Yani lilikuwa katika muundo gani?
Yaani mimi sijui hilo gari rangi yake kwa sababu mimi sikuwepo.
Yaani gari waliompiga risasi ndo walimpakiza kwenye gari yao.
Yaani walimpakiza kwenye gari yao wakafunga kwa sababu hawakuteremka chini. Walimwambia tuingia kwenye gari wakafunga gari akaondoka.
Walikuwa wamekuja kwa dhumuni gani sasa hawa?
Hakuna chochote.
Kuna chochote.
Hamna. Wala hajawahi kugombana na mtu hata siku moja, wala hana kiburi na mtu yoyote, wala hakuna mtu anayemdai katika kazi yake.
Yeye Pendo anajishughulisha na nini?
Kazi ya nini hapa na biashara zake kidogo hapo.
Kazi?
Yaani kuchomea hapo.
Kwa hiyo muda huo alikuwa maeneo gani Pendo?
Yaani Pendo jana hajafungua kazi. Alitoka mjini kwenda kununua vifaa vya kazi. Sasa katika eneo lake la kazi akawa ndio amepitia pale barabarani. Ndio hapo alipompiga risasi hapo. Maombi tunataka kwamba hao watu washughulikiwe, wameamua kukosa gani? Ni mwizi au ni kitu gani amekosea?
Jina langu mimi naitwa Aurelia. Aurelia Pauli.
Ambaye ndio mama mzazi wa. Ni mama mzazi wa nani?
Wa Prosper huyo amekufa, huyo Pendo. Jina la Batizo Prosper.
Pole sana.
Asante. Sisi nakaa hapo barazani na Pendo hii. Tunaongea ongea naye. Pendo akatoka na mke wakaenda huko barazani. Na mimi naingia ndani. Kuingia ndani nikasikia pa. Nikatoka nje nakimbia. Kukimbia mimi nakuta Pendo anasimama na mke wake anashika hapo. Namwambia nini Pendo? Pendo asemi. Nini Moli? Moli asemi. Nikasikia bakia kwenye gari sasa hivi. Pendo akaruka kwenye gari, anashika hapa na mkono mmoja akaishika naye. Akaingia gari. Basi nikabaki hapo.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 9.
Wao walikuwa wamekuja kwa dhumuni gani?
Suji. Suji kabisa.
Pengine Pendo nyinyi mnashirikiana naye vipi hapa kijijini?
Pendo ana matatizo na mtu lolote. Ana matatizo kabisa. Wala hata hakuna mtu anasema na Pendo.
Mlivyomuona Pendo katika hali hiyo, nyinyi mlichukua maamuzi gani?
Nimerudi nyumbani tu nikalia. Mke wake tu anakimbilia. Akafika Kibosho akamkosa. Akakimbia akafika Mawenzi. Ndio akamkuta. Wengine nyule wanateremka. Wameteremka watu sijui watatu jana. Manueli na Semeni na Mama Neema na Moli wanne jana. Lakini leo ndio wanateremka wengi.
Mimi kwa majina ni Francis Nangi Moshi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kindi Juu.
Mnamo tarehe 24 labda palitokea nini katika kijiji chako?
Mnamo tarehe 24 muda wa saa 9:30 nilipata taarifa kutoka kijijini kwamba kuna mwanakijiji wangu amepigwa risasi.
Na askari ambao walikuwa wanawinda mbwa. Hivyo huyo mwanakijiji amepelekwa hospitali kwa matibabu. Baada ya kumpiga risasi wakambeba wenyewe wakampeleka hospitali. Sasa kwa sababu mimi sikuwa kwenye eneo la tukio, ilibidi nianze kutoa taarifa kwa viongozi wangu wa kata na wilaya, na nikawa nawasiliana na mwenyekiti wangu wa kitongoji ili aendelee kufuatilia baada ya hiyo kupigwa risasi huyu mgonjwa alipelekwa wapi. Kwa hiyo aliendelea kufuatilia mpaka tukaendelea kupeana taarifa mpaka ule usiku tulivyopata taarifa za kifo chake.
Ilikuwa kwaje? Kulikuwa na taarifa zozote kabla au
Kiukweli sikuwa na taarifa zozote, ila tu nilivyofika saa hizo ndio nikapewa taarifa kwamba kuna watu walikuja wanapiga mbwa risasi. Sikuwa na taarifa.
utaratibu ukoje?
Kiutaratibu ilitakiwa kwamba kama kuna shughuli za namna hiyo kutoka wilayani au kata, tunapewa taarifa kabla, na tukishapewa taarifa hasa hizo za kuua mbwa au wanyama waharibifu, tunawapa taarifa wananchi kwa kuwatangazia kuna swala linafanyika, kuna milipuko itatokea kijijini, ili watu wawe tayari kwa hayo ambayo yangetokea. Nilikokuwa nilikuwa kitongoji kingine, nikawa ninakuja kwenye eneo la tukio. Bahati nzuri nikakutana na kitongoji wangu njiani, ilikuwa saa 2 usiku. Basi tukawa tunaongelea ilivyotokea nini na nini, nafikiri hata yeye mwenyewe anaweza akaelezea ilikuwaje. Kwa hiyo ilipofika ile saa 2 sina kingine ambacho naweza kukijua.
Labda watuhumiwa sasa wa tukio hilo wako wapi sasa?
Wote walikamatwa, na leo nilikuwa nimeitwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, na wenyewe nimewakuta kule kule kituo cha polisi. Kwa hiyo wako kwenye mikono ya polisi. Na waomba wananchi watulie, ili swala linaendelea kufuatiliwa na serikali, na baadaye tutakuwa tunawapa taarifa kinatakapokuwa naendelea.
Kwa majina naitwa Tumaini Mnishi, ni ndugu wa marehemu na ni jirani. Muda ambao tukio lilitokea, mimi nilikuwa mbali kidogo na eneo la tukio, ila nilisikia mlio, sikujua ni mlio wa nini. Baadaye nilivyoelekea kuja kurudi nyumbani, nikapata taarifa kwamba kakaangu amepigwa risasi na watu ambao walimchukua kwa wakati huo huo na kuondoka naye. Nilipofika eneo hili sikubahatika kuiona ile gari wala kumuona kaka ambaye wakati huu sasa hivi ni marehemu.
Labda utaratibu wa huo, inasemekana kwamba kulikuwa kuna mbwa anauliwa, hii ilikuwaje?
Hilo la mbwa kwa kweli sijui, kwa sababu kikawaida mimi nikifikiria kwa akili zangu hakuna mbwa mwenye urefu wa binadamu wala hakuna mbwa anayevaa nguo. Kwa maana hili tukio bado lina utata ndani yake, labda polisi na serikali ndio inaweza ikatusaidia vizuri zaidi. Sio kama haya yaliwahi kutokea tena miaka ya nyuma. Mimi baba yangu mzazi alipigwa risasi mwaka 84 nikiwa na mwaka mmoja, muda wa saa 3 jioni usiku, na alivamiwa na watu wasiojulikana na akauawa akawa amekufa. Kwa hiyo ni tukio la pili kwenye ukoo wetu, lakini la kushangaza zaidi limetokea mchana kweupe.
Labda hilo la awali liliishaishaje?
La awali mimi nilikuwa bado mdogo, katika kuja kufuatilia niliambiwa tu mama alichukuliwa akaenda akahojiwa, hakuna kilichoendelea.
Kwa majina mimi ni Damas Emmanuel Malia, ni kitongoji wa kitongoji cha Oshini. Kwa tukio hili la huyu bwana Prosper Pauli Mnishi, na mimi nilipata tu kupata taarifa. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba niende nikacheki hiyo taarifa, tulikuwa kwenye saa 11:30 hivi. Mimi baada ya kufuatilia pale nikawakuta wamama wako pale, nikauliza kulikoni hapa jamani? Ndio wakanieleza kwamba kuna maaskari wamekuja hapa wanapiga mbwa, wamempiga, ambayo Pendo huyo anaitwa Pendo au Makini. Basi mimi nikajaribu kumwambia mwenyekiti ni ukweli huyu mtu amepigwa risasi na wamemweka kwenye gari wao wenyewe wamempeleka huku juu kwenda huku juu. Basi tukiwa hapo hapo sasa ndio nikamuuliza mwenyekiti, una taarifa? Akaniambia hana taarifa. Na mimi mwenyewe sina taarifa ya hao watu wanaopiga mbwa.
Sasa tukawa tunatafuta huyo mtu labda amevamiwa na majizi, majambazi wamemvamia wakaja wakampiga risasi au namna gani. Sasa tukawa zaidi uongozi unakuwa unahangaika zaidi kwa sababu sasa mtu amechukuliwa amepigwa risasi alafu amewekwa kwenye gari. Taarifa kijijini hakuna. Basi ndio hiyo tukajaribu kuwasiliana, baadaye mwenyekiti akawasiliana, ndio hiyo akawa ameambiwa, akaulizwa jina la huyo bwana. Sasa ndio akaniuliza, hebu wasilishe hilo jina ni nani? Nikamwambia anaitwa Prosper Pauli Munishi. Basi ndio nikawa nimetulia hapo, nikawa nimewasiliana na ule ndugu yake aliyekuwa anamfukuzia sasa huyo ndugu yake sasa huko. Kwa sababu mke alikwenda huku na pikipiki bodaboda na ndugu yake mwingine akateremka huku. Sasa tukawa tunawasiliana naye. Baadaye ndio ule ndugu akanipigia. Baada ya kunipigia nikamwambia ni vipi, akaniambia bwana mambo huku sio mazuri. Mazuri kweli yuko hapa lakini mtu hayupo.
Walikuja na gari gani labda?
Mimi niliambiwa walikuja na gari ambayo limefunikwa, ni hizi na cruiser imefunikwa.
Baadaye mkachukua utaratibu gani sasa baada ya kusikia kwamba ambaye amepigwa risasi amepelekwa hospitali?
Baadaye ule bwana ndio akanieleza, ule ndugu yake jamaa anaitwa Emmanuel Christopher Munishi, ndio akanihakikishia kwamba, akaniambia kwamba kitongoji tunakuja hapo, tutapanda na maaskari kuja kupeleleza. Nikamwambia sawa. Tukakaa hapo mpaka saa 2 na basi baadaye ndio akanipigia simu saa 2 hiyo, nikafika pale. Kufika pale tukakuta maaskari kidogo nikakaa nao pale. Kweli hapakuwa na namba wazuri kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa bado wameshakuwa walevi pale. Basi yule askari akanipeleleza akaniambia, bwana kesho saa 2 ushuke kituoni ili uweze kuja tuweze kupata maelezo vizuri.
Nani alikuwa mlevi?
Hao wana kijiji na walikuwa pale wameshakunywa pombe usiku.
Kwa hiyo ina maana hili tukio linahusiana na masuala ya pombe?
Sio kwamba ni pombe, yani wale watu walikuwa wale waliokimbilia pale wakati tunapohojiwa pale, hasa maaskari pale si lazima wawepo pale. Maaskari wanapokuwa pale watu usiku, na mwingine anatoa maneno akashfa ya jazba na ni usiku. Sasa zile jazba huwezi ukajua mtu ana nini usiku huu, anaweza kuleta vurugu pale.
Ndio.
Ndio tukaamua pale wale maaskari waweze kurudi kupata maelezo asubuhi. Ndio tukateremka kule polisi leo.
Pamekuwa na utaratibu kwamba mabwana hao wanapokuja kufanya tukio hilo huwa wanaongozana na serikali ya kijiji au kitongoji. Hili lilikuwaje?
Ndugu mtangazaji, hili ni la kushangaza. Ni la kushangaza kwa sababu ripoti kama hizi zinatakiwa uwe wametoa taarifa kwenye kijiji au mtendaji apewe taarifa, na sisi tunapata taarifa, tunatangazia wananchi. Kwa hiyo iwapo watakaposikia mlipuko wote, wajue kwamba kuna watu wako kwenye tukio fulani, lakini hilo halipo hapa. Wao walikuja tu na kuingia na kupiga mambwa tu. Au sisi tumeshindwa kujua mambwa, utapiga hiye mbwa hata kuja kujua kwamba kuingia ofisini kutoa ripoti.
Je, kuna mbwa yoyote ambaye aliripotiwa kuuawa kwenye tukio?
Hapana.
Hakuna mbwa yoyote ambaye.
Hamna mbwa yote.
Wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu wa serikali bwana, mimi ninachoomba serikali, naiomba kwa kweli hili jambo jaribu kulifuatilia, kwa sababu uhai wa binadamu ni kitu ambacho kina thamani kubwa. Kwa hiyo naomba kwa ukweli serikali iingilie kati sana hili swala, kwa sababu katika familia haya ni majonzi makubwa. Hata mimi mwenyewe mwana kitongoji nimempoteza mtu. Nimempoteza mtu, kwa hiyo ni kitu hata mimi mwenyewe kinanipa uchungu.
Labda pengine mwanakijiji wako alikuwa ana tetesi zozote za ugomvi na hao mabwana?
Mheshimiwa, mimi ninachokuambia, ule ni mwana kitongoji wangu, ni kama mtu na mtoto wako. Ni kijana mpole mno, ni kijana ambaye katika historia ya kwenye kitongoji hichi au kwenye kijiji, ni kijana ambaye ametulia, ni kijana hana ugomvi na mtu, ni kijana ambaye sijui, labda ndugu mtangazaji, ukijaribu kupita hata mtaani utashangaa watu wanavyosikitika. Ni kijana mdogo lakini ana maoni mazuri, Ana ushauri mzuri, ana utaratibu mzuri, hana historia yote ya doa lolote.
Tarehe 24 mwezi wa 3 2022 saa 11 dakika 50 za jioni huko Mawenzi hospitali wilaya ya Moshi manispaa. Mwanaume mmoja Mchaga miaka 48, fundi welding, mkazi wa Kibosho Kindi Oshini, alifariki dunia akiwa mapokezi baada ya kupigwa risasi kifuani upande wa kulia kwa bunduki aina ya shotgun greener na mwanaume mmoja Mchaga miaka 35, afisa wanyamapori, wakati akiwa kwenye kazi maalum ya kuua mbwa wanaozurura ovyo mtaani huko Kibosho Kindi. Mtuhumiwa amekamatwa na kielelezo bunduki aliyetumia, maganda 24 ya risasi na risasi nzima 29 vimehifadhiwa polisi. Upelelezi unaendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video.